Inaaminika kuwa kuta za mgodi ule ziliwabomokea wanamigodi wakiendeleza shughuli zao mle ndani. Manusura waliopata majeraha madogo walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Lakini shida kama hii huwa inatokea na ni vile tu sisi hatuna ujuzi, ila hii ndio njia yetu ya kupata kukiri mahitaji. Lakini venye tunaona serikali ya juu na ya kaunti ni kama imetutupa juu. This is where we need legislation.
Wanasemekana wanane ndio wamesalia huku wawili wakiwa wameokolewa Alhamisi.
Themselves. And they have formations. They have formations of their circles. They have the formations of their own little societies here and there. I pleaded for some of this to be allowed to continue, not because of anything, but because of the livelihood. People are dependent on this. When we closed it completely, there's no life here. When we close it completely, there's no life here. So as a person who represents people, my people must eat. And for them to eat, they must depend on these little exercises that they're happening here. The only thing is that we must get away how to regulate them. We must get away how to be able to be responding to some of these situations when they occur like they have occurred.
Kulingana na usimamizi wa idara ya usalama eneo hilo, wachimba migodi wanafaa kuwa makini wakati wanapoendeleza shughuli zao pale. Brian Nzioki, Undugu TV.